Labda turudi nyuma katika historia yako, ulianza lini kuingia katika biashara? What is your story?
Mimi huwa nilikuwa nafanya kazi tours kama guide.
Okay.
Ni industry ambayo nimefanya nayo kazi kwa zaidi ya miaka 12, na kwa mara ya kwanza mwaka jana mwezi wa pili kipindi kama hivi ule ugonjwa ulipoanza, nikaona yani huku tunakoenda maisha hayatakuwa mazuri kwa kifupi, na nikaja nikajiunga na Online Profit mwezi wa 5 mwishoni, nikaja nikalipia milioni kwa mwezi
Okay. Okay, labda kabla hujaenda huko, ushawahi kufanya biashara kabla ya sasa hivi au this was your first time kufanya biashara?
na this is my first time, sijawahi kufanyaga business ya aina yoyote.
Don't tell me. Kwa hivyo ulikuwa huna experience ya biashara, umeingia katika biashara ndani ya miezi michache unaingiza milioni 6.
Ndiyo, sijawahi kufanya business ya aina yoyote ile. Maana mimi nilikuwa mtu nafanya kazi, kwa hiyo nilikuwa nategemea tu nipewe ratiba ya kazi.
Okay, that's very good kwa sababu
Kama unavyojua mtu unapofanya kazi tours, unakuta una mwajiri wako ambaye ndo anafanya mawasiliano na wageni, wewe utapata kazi kutoka kwake. Sasa baada ya kujiunga na Online Profit ndo yani nimeingia nikiwa sijui natakiwa nifanye nini, lakini huko yeah.
Ah, okay. So that's very interesting kwa sababu kuna watu wengi ambao hawana kabisa biashara na hawajui waanze wapi. So I think katika kushare story yako nafikiria watapata mawili matatu. So okay, so ulikuwa katika biashara ya tours na ukachukua program ya Online Profits University mwezi wa 5 mwishoni. Kitu gani kilikusukuma wewe kuchukua hiyo course? Kwa nini umechukua ile course?
Kwanza nililipia Facebook Insta, nikasoma Facebook Insta, ilivyokuja milioni kwa mwezi, kwa sababu sijakuwa na uwezo wa kuingiza milioni 1,
Kwa nini? Kwa nini? Kitu gani kilikusukuma kuchukua course ya Facebook Insta kwanza?
ni
Ulikuwa na malengo gani?
ili niweze kujua jinsi ya kutumia mtandao wa especially Facebook na Instagram kuweza kufanya biashara ya aina yoyote. Maana moja kati ya matangazo yako wewe hujakuwa unasema kuwa mtu unaweza kufanya biashara fulani, ulikuwa unasema hata kama hauna biashara unaweza kutumia mtandao na kuweza kufanya biashara.
Yes.
Na mimi nilikuwa nimevutiwa na hilo, ndio maana nikasema hebu kwanza nisome Facebook Insta. Nikasoma Facebook Insta, ndio baadaye nilikuwa sina uwezo wa kuingiza milioni kwa mwezi, sina. Nikasema hebu ngoja nianze na hii hatua milioni kwa mwezi, ndio nikaingia milioni kwa mwezi.
Yes.
Baada ya kusoma milioni kwa mwezi nikapata vitu vingi sana, mpaka nikapo najiuliza hivi vitu vyote vya kufanya vimetokea wapi? Yani kutokana na mawazo yako kwa jinsi ulivyokuwa unafundisha, nikapo naona kuna biashara nyingi sana sana za kufanya.